Hello guys, good morning, good evening or good afternoon. Ita depend ni saa ngapi una watch ama una watch ukiwa wapi. Guys, if you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then guys, to my loyal fans, then my genuine supporters. Hey, mbarikiwe tu sana guys. Sometimes I lack words. Guys, nimeamua kuingia street. Kuna couple nilipata ma lesbian. Mtaenda muwatch video, kuna video iko pale chini, utasearch kwa video, kuna video ile ya lesbian. That video was so emotional, hata sikuamini chenye kilikuwa kinaendelea, but niliwasaidia venye niliweza. Kama uko na another maybe way, another way ya kuwasaidia apart from hiyo yangu, maybe uende pale watch alafu uache comment uone kama tunaweza saidia, ama we acha comment pale chini. Najua wata watch, wanaweza watch, wanaweza kama hawata watch, labda kuna siku watakuja watch. So guys, iko hivi, unajua siwezi tu kuacha kuanalyze tu hivyo, so nitakuwa naenda street tena na analyze juu watu wamezoea nikianalyze. So nikienda tu street niwaache hivyo, kuna mtu maybe hataridhika. So nitakuwa naenda street bado nitakuwa na analyze mpaka ile siku nitaamua bas ni mambo na street pekee. So guys, iko hivi, mambo ni mengi kwa Senior Dave, si kuzuri guys. Mwanzo kabisa nataka tuseme ukweli guys, na tukiongea ukweli wacha ibaki kuwa ukweli. Na wakati mwingine nikiongea kitu, kaa chini, jiite mkutano na akili zako, jiite mkutano, jiulize mbona hii na hii na happen. Hiyo tu ni venye mimi hufikiria, mbona vitu kama hizi zina happen. Ngojeni kwanza. Nilikuja hapa nikasema vizuri, journalist amefanya utafiti na kitu ilifanya hata afanye utafiti kujua Deno si IPOA officer ni venye alikuwa anataka waongeze maafisa wengine wasaidie Dave, but by bad luck akapata hata Deno si IPOA officer wakiwa na Sally, na yenyewe Sally alijitoa mapema. Aya, sasa wakati mlirusha mishale nikaambia journalist fanya uchunguzi chini ya maji, mimi usini involve, nataka tuende kwa ukweli, tuambiane ukweli. Guys, wakati Deno aliondoka kwa studio mara ya mwisho, aliondoka kwa nini? Alitoka akisema sijui gari iliharibiwa nini nini, wamchangie, sijui kama mafans walichanga akapewa. Wakati aliondoka alisema ni mgonjwa, na akiondoka tulijua ni mgonjwa na akaenda. Saizi Deno amepona, anafanya nini YouTube? Inafaa kuja YouTube atuambie, atupatie update, atuambie ametafuta IPOA officers kadhaa wakuja wasaidie hii kesi ya Dave. Kitu ya kwanza, Fred ndiye alikuwa anasaidia Dave toka mwanzo. Fred sahii ni mgonjwa. Fred hajielewi, nilisikia anakula mpaka vitu zenye sitataja. Fred ni mgonjwa. So Deno anangoja Fred apone ndiye akuja asaidie Dave ama anataka aje? Huyo OCS mwenye anasema anamthreaten, yeye ni IPOA officer. Kwa nini asiende mpaka kwa IPOA office watafute Deno ofisi muite, wamshike wamweke ndani? Ni nini namzuia kushika OCS? Kwa nini wanapost ati oh sijui OCS amethreaten? Kati ya OCS na Deno nani mkubwa? Guys, msinilaumu sana. Deno huyu wakati alikuja studio alisema aje? Amekuja kufanya kazi bure, hakuna malipo, bure. But kuna wakati nilisikia Elvis akisema wakiwa na Tycoon eti pesa sijui zinahitajika juu ya hii mission nini nini, maafisa wanalipwa kidogo. Wanalipwa aje? Na alisema analipwa nini? Alisema anafanya kazi ya bure. Ngojeni wale mlisikiza Apostle Joshua akiongea, sitaki niongee kitu hapa mseme nimeongea vibaya kwa Apostle Joshua. Apostle Joshua mwenyewe alijaribu kuongea kitu kule, hiyo kitu imeuma Deno. Deno anasema mtu anajiita apostle alafu anaambia watu ukora. Tangu lini apostle akadanganya? Apostle hakuna kitu amesema ikapatikana ni uongo. Kila kitu amekuwa akisema ilikuwa inakuja ina happen. Sisi tunaaminia Apostle Joshua, but it's like ana blame saizi Joshua, anasema ati mtu unajiita apostle, afadhali hata Simeon anaongea, wanaweza elewana na Simeon juu Simeon ako katika ulimwengu wake, anamuelewa. Lakini sasa apostle mtumishi wa Mungu anaongea aje vibaya kwake? Kumaanisha yani after apostle kusema ukweli inamuuma. Wakati nilikuja hapa nikasema IPOA, huyu Deno si IPOA officer, ni threaten. Wakati watu wanafunguka kusema ukweli, mbona anakuwa mkali? Kuna huyu nani Dave, wale mnasikizanga vizuri. Dave alisema kuna kitu Deno alifanya haikumfurahisha na hata hataki kuongelelea. Ni nini alifanya yenye Dave bado hajafunguka kusema?
Deno alipona, kwa nini asirudi kwa Dave? Ni Kibet ako wapi? Yeye ndiye alishika Kibet. Aturivilie Kibet yuko wapi? Kibet ako wapi? Tangu apone amefanya steps gani? Apart from Dave kushikwa mbele yake akapelekwa huko, ndio wakafuata baadaye. After kufuata tena ndio yani alialau wakamshika wakampeleka Lamu. Kule Lamu kwenyewe tunapatana huko tena wakina Katana ni magaidi. Huyu Deno mwenyewe amefanya uchunguzi gani? Sisi tulikuwa tuna expect apona kuja atuupdateie, atuambie wakati ule jamaa mwenye alipatia Katana pingu alishikwa akafanyiwa hivi na hivi. OCS nimefikishana hapa na hapa, nimeenda kwa IPOA office nimetetea, wameniongezea maafisa tufuate hii kesi. But jani venye anaongea. Anyway, kuna huyu mtu anajiita Charles. Charles anasema amerudi kazini. Charles amekuja kwa tricky, hizo ni tricks zake za kawaida tunazielewa. Charles anatembea, Charles ni gaidi, Charles anakuja studio. Kuna huyu IPOA officer amefanya nini? Guys, wakati mwingine mkijaji inafaa mseme ukweli. Deno anafanya nini wakati Charles anapatikana kwa ofisi kwa Dave? Amechukua jukumu gani kusaidia kama IPOA officer? Juu Freddy hata akipona ana mamlaka ya kushika nani? Hana mamlaka ya kushika OCS ama Charles, hana kabisa. Mtu inafaa washike ni IPOA officers. Mbona asishike huyu Charles anatangatanga akisumbua? Charles hajaokoka bado. Charles ako mission. Mission nyingine kubwa sana. OCS kama hatashikwa na IPOA officer, Charles ako mission na amerudi. Kitu ya kwanza kama Charles amerudi na ako serious, pesa zenye alichukua zile za loan za gari zenye zilikuwa za OC walichanga zote, inafaa angerudisha zile pesa kwanza. But amerudi anajaribu kuongea vitu haziko. Niliona boss akisema amefuta vijana kazi. Azina amewapatia suspension ya mwezi. Mi am very sure hawezi wapatia. Si hata tumekuwa na Elvis live. Si mliona Elvis akiwa live? Mi najua amewatetea, najua amewasamehe, watarudi kazi. Juu hata Dave pia yeye huwa anakosea. Juu hata yeye kama angefungua mlango, analaumu vijana, but hata Dave kama angefungua mlango ule bibi ya OCS aingie, basi wangeondoka na bibi ya OCS aende kuroga Fred. So watu wote wako kwa makosa. But sasa shida ni IPOA office. IPOA officer. Guys, wakati mnaenda kule kwa Deno, make sure mwambie afuatilie hii kesi vizuri. Wakuje tuoneshe Kibet ako wapi. Junior alishika Kibet. Na mtu mwingine anafaa afanye kesi ya Kibet ni yeye. Inafaa kuja tu update wakati alishika Kibet. Ni mashtaka gani alishtakiwa? Na wakati ameenda kotini, amehukumiwa nini? Ni kufungwa, ni kutoka kwa bond, na ako wapi? Na ni nini inaendelea? Then sasa akuje kwa OCS. OCS ni kitu kidogo, ni kupiga tu simu, halo. Kuna OCS wa station fulani. Do this and this. Washike OCS. Mkubwa wake ashike OCS. But sasa wametulia. Then sasa ndio huyu Charles ana roam. Maskari tu wanazurura tu. Sasa niulize, mna expect Freddy apona akuja afanye kazi ya IPOA officer? Eh? Guys, hamuoni red flag? Tunataka tujue kwanza Dave afunguke atuambie Deno alifanya nini. Nilikuja nikasema ukweli, watu wakasema Doreen, Doreen, Doreen. Mimi naye sijui kuficha. Nitasema ukweli na nitasimama na ukweli. Deno sasa amekasirika wakati watu wanasema ukweli. Kumeanza kuharibika. Mwenyewe anajua siku nzuri. Na lazima tu atatoa evidence. Na hata hatutaki evidence. Kitu ya maana tangu sasa ni mwezi na tangu Deno kuja kwa ofisi ya Dave. Ni nini alifanya ya maana? Isipokuwa Dave kushikwa kwa mikono yake na akamfuata kumrudisha. Ni nini ingine? Ni steps ngapi amefanya kusaidia Dave, kusaidia team senior Dave, kusaidia Freddy? Juu Freddy pia anahitaji justice. Mtu inafaa mtetee ni huyu IPOA officer. Freddy amefanyiwa mambo mingi na serikali. Last time mlisikia Freddy akisema kazi yake iko na shida. Amechukua jukumu gani kujua ni shida gani kazi ya Freddy, ni shida gani hiyo anasema kazi ya Freddy iko na shida, sijui shida gani hiyo. Ni nini amefanya? Ni nini amefanya kutetea hiyo kazi? Ama ni nini amefanya kutetea Fred? Ni sawa? Mimi na alafu kwa sheria ya Kenya, nataka tusemezane ukweli. Kwa sheria ya Kenya, IPOA officers wameruhusiwa tu kupost tu like daily kwa YouTube. Wakifanya uchunguzi wanapost. Unajua Deno kama ni ukweli, hata wachana na mambo na post na kupost. Unajua kama ingekuwa ukweli, huyu jamani IPOA officer angekuwa amefanya mambo mingi hata behind the, yani chini ya maji kwa kamera, behind the camera. Then sasa Dave ana post. The more ana post, tunajua hey, kuna mtu kwa ground anafanya kazi. Tuambiane ukweli na ukweli itatu set free. Wacheni kuficha. Sasa Deno ako na machungu na Apostle. Nani Dave alireveal kuna kitu alifanya hataki kusema. Aya, kuna Ango Simeon alijaribu kuongea, saizi ni kama anamkosoa. Then kuna mimi alijaribu kunithreaten. What is going on? Nataka tusemezane ukweli, ni nini inaendelea guys? Ama penye imefika mnaona mambo inaenda aje? Penye imefika hali iko aje? Kunaenda aje so far? Alafu mniambie sasa Freddy atapona lini basi akuja afuatilie hii kesi? Yes, juu nyinyi ni kama mnangoja Freddy apona akuja afuatilie hii kitu. Wakati saa hizi Freddy ni mgonjwa, kesi imesimama, kila kitu imesimama. Imagine. Juu Freddy ndiye anafuatilianga anasema kuko hivi na hivi. Ni mara ngapi Fred amekuja kwa kamera kukuja kutuambia amefanya uchunguzi, ameongea na fulani, amefuatilia kesi iko hivi na hivi. Ni mara ngapi? Mara mingi. Deno amesema amefanya nini? Update gani ametupatia hata kuhusu Senior Dave? Sijasikia akiongelelea. Kitu nimesikia Deno akisema eti sijui waki accept kazi nini, nifanye kazi na wao I will. Na kama hawataki I'll pack and go. Guys, nyinyi endeleeni kufunikwa macho. Mimi sina ubaya, ni updates tu, na mimi kazi yangu ni kuanalyze, nita analyze. Guys, mshinde poa. Kama unajua huja post, kama unajua huja like, make sure you like, alafu uache comment pale chini maoni yenu. Mwenye anaacha maoni pale chini kwa comment na usubscribe. Kai, nini hiyo? Nimeshtuka kitu karibu nigonge.